Wananchi wa kijiji cha Mtanila wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamemkataa afisa mtendaji wa kijiji hicho Fidelis Migawe kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma na kutumia vibaya madaraka yake ya kuwatumikia wananchi.
Katika mkutano wa hadhara ambao umehudhuriwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Chunya Bosco Mwanginde, alilazimika kusikia kilio cha wananchi hao na kumsimamisha kazi afisa mtendaji huyo wa kijiji cha Mtanila Fidelis Migawe. Taarifa zaidi anayo shuhuda wetu Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Kwamba taifa letu litajengwa na sisi wenyewe.
Ni mkutano wa hadhara wa wananchi wa kijiji cha Mtanila wilayani Chunya. Kubwa ni utendaji wa viongozi wao waandamizi, akiwemo afisa mtendaji wao wa kijiji Fidelis Migawe.
Ndugu mheshimiwa mwenyekiti, Migawe ni mtu jeuri sana. Mimi namsema hata jina, ni mtu jeuri sana kwenye kijiji chetu. Amesababisha 89% maendeleo ya Mtanila kutokuonekana.
Hapa Mtanila tuna mzigo. Serikali ya kijiji imekuwa ni mwiba kwetu wananchi. Nasema hayo nikiwa na maana zifuatazo. Jengo letu la serikali ya kijiji lile pale la serikali ya kijiji tulikubali liwezeke kwa bati za geji 32 nani 28. Zimewezekwa kwa geji 32 na hizo geji 32 zimenunuliwa gharama ya geji 28.
Aidha, wananchi wakaenda mbali zaidi wakiweka wazi maendeleo yao ya kijiji kukwama ni miaka miwili sasa.
Mwenyekiti wa halmashauri, pesa tunaipata ya tumbaku ina mazingira magumu kweli. Tumeuza soko moja, soko la pili iko godown, tunaweza tukauza tarehe 20. Soko la tatu hatujui tutauza lini. Lakini niliposimama hapa nimeshaanza kufanya maandalizi, tumbaku zangu ziko ndani. Nitapata 50,000 nipeleke kijijini, 50,000 nipeleke sekondari, matumizi yake yanakuja haeleweki eleweki.
Yangu ni kugeuza ofisi ya kijiji kuwa mahakama, kutoza faini ya zaidi ya milioni 1, milioni 2, milioni ngapi kwa ndugu mtendaji.
Sasa hivi Rais Magufuli anasema hapa kazi tu. Watu wanatumbua na majipu, sisi tunalala na majipu haya. Kwa nini?
Kutokana na hali hii, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Bosco Mwanginde amelazimika kutoa maelekezo ya serikali kwa wananchi wa kijiji cha Mtanila.
Kwamba mtendaji wa kijiji imeonekana ni tatizo hapa. Mengi mmeyasema ambayo mengi ameshindwa, nimemuuliza hapa ameshindwa kuyajibia. Lakini mwisho mmesema kwamba tunahitaji huyu mtendaji muondoke naye. Tusikilizane. Mmesema kwamba ondoke naye. Na mimi kwa namna ambavyo nimeona mazingira haya, siamini na sioni kama atafanya kazi vizuri kama ataendelea kukaa hapa kijijini. Mimi naomba tu kwamba mtendaji jiandae.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.